Fanya nini Bernard? Bado hajaamua. Bernard Morrison ingia ndani kule, lakini anafanyaje? Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Simba. Tafsiri yake ni kwamba aliangushwa Bernard Morrison. Matumizi makubwa ya nguvu. Wameshaanza Simba haraka haraka. Weka ndani kule. Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa. Benchi zima la ufundi la Simba linanyanyuka. Ahmed Arajiga anaonekana kuwa kwenye mzozo wa hali ya juu sana, na wachezaji wote wa Azam wamemtia kizuizini hivi. Mashabiki wa Simba wanachizika huku kwa bao lile. Mudathir Yahya Abbas anaonekana yudhofu hali yangu, huku pia anaonekana Barbara Gonzalez. Bado wachezaji wa Azam wanamzonga tu hapa Ahmed Arajiga, na anakwenda kutoa kadi nyingine ya njano kwa Bruce Kangwa Amarush. Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea, anazitoa kadi mithili ya njugu. Ahmed Arajiga anatoa kadi mithili ya njugu. Idi Selemani Ali anamwambia mambo yalikuwa bado. Ahmed Arajiga anaamini ni uzembe wenu wenyewe, ameshaita katikati ngoma ile. Sikia nyuki za James Samuel. Simba wameandika bao hapa.
Shangwe limekuwa likubwa kwa mashabiki wa Simba licha ya rapsha na kurukiana, bado anaenda kuhakiki kadi ambazo amezitoa. Ni Bruce Kangwa, Obrey Chirwa ndio ameweza kwenda kwenye kitabu, anasema ni tatu. George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu. Bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Chigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira uko kwenye net.